Inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV, hii hapa ni Mbavu TV. Fanya kusubscribe, like, comment ili wa kwanza kupata vitu vya kijanja kama na hivi hapa. Na leo uko nami mtangazaji wako Kudra Makamera ikiwepo GR Brand. Kama mnavyoona leo ni siku moja ambayo imetulia, tumepata fursa kupiga mastori na braza. Labda wafahamishe wafans wa Mbavu TV ili kwa jina vile, kwa maana inakuwa inachanganya vile.
Mimi naitwa Brother Dieume.
Yeah, Brother Dieume. Eh bwana, utakwenda kuenjoy na stories za Brother Dieume. Ni mtu ambaye amejipata sana na amesimamia lebo kubwa hapa kwetu. Ni lebo ambayo inafanya vitu vizuri hapo nyuma, ila kwa leo tumeona lebo imekuwa imebuma vile, imekaa ipo nyuma yani. Labda pengine tunaweza kwenda kufahamu vitu vingi kufatana na brother huyu hapa. Labda tufahamu kile ambacho tulikuwa tukijui na kile ambacho tunakijua. Brother, labda pengine ungetuambia kitu ambacho kinafanya lebo yako iwe nyuma kwa siku hizi hapa, na wakati nyuma hapo mlikuwa vizuri sana.
Ukisema ipo nyuma unatukosea tena sana. Nani lebo yetu ya Bana Ponga iko nyuma. Kwa sababu tuangalie hapo nyuma kazi ngapi amefanya ambao zikuenda. Tofauti na kazi moja tafuta chako. Ila nyingine hapa tumeachia ngoma ambayo iko kwenye ngoma ambazo zina viewers nyingi kambini sasa hivi. Hauwezi kosa kuitia kwenye ya tatu au ya pili. So ukisema tulikuwa tumebuma unatukosea.
Ya, nikiangalia hapo awali kuna kazi ambazo mlikuwa mkifanya zilikuwa zinaenda sana na zilikuwa zikipigwa sana mtaani, unajikuta watu wanajivunia kuwa na lebo kama ya kwenu, ila kwa sasa imekuwa ndivyo sivyo.
Inawezekana, so unajua ni maisha, afu masuala ya kundi yana siri nyingi. Muhimu wa kundi inakuwa ni maelewano. Kundi ili iendelee maelewano. Kukitokea vurugo kidogo, kundi lazima ipunguze speed. Kwa hiyo kuna vurugo ambazo zilikuwa zimetokea, ndio maana speed ilikuwa iko sawa, lakini sasa hivi tupo sawa na mambo yataenda vizuri zaidi.
Labda pengine ungewaambia mafanzi wa Mbavu TV na wengine mafanzi wenu, labda vurugo hizo zilitokana na nini?
Hapana, siwezi. Kuna zingine issue inatoka secret na hizo ni kama siri zetu. Nikizani ambao wanatufuatilia sana, kuna baadhi ambao walijua na kuna wengine hawakujua, lakini ili tulifanya kama imepita. Sasa hivi tuko sawa na kundi iko vizuri.
Ya, tukiangalia hapo nyuma mlikuwepo na rapa ambaye alikuwa anasumbua sana, ila kwa sasa rapa huyo imetokana na vitu ambavyo labda pengine mtakuwa mmekozana na rapa ameamua kwenda na anafanya kazi kivyake peke yake. Labda pengine hamna mtu mwingine ambaye mnaweza kuwa mnamwandaa kwa kuziba pengo lake.
Ambao tuna usajili mpya sasa hivi.
Usajili upya, labda ungewafahamisha usajili upya labda anaweza kuwa ni nani mtu ambaye mnamwandaa sasa hivi?
Sasa hivi True Music tumeweka KD Mnyama na kila mtu anafahamu na tunafanya naye kazi moja, na zingine kama tatu hivi zipo studio, hivi soon tutaanza kuachia, na Jumatatu ya wiki ijayo tutakuwa location.
Labda hivi ilikuwaje kuziteka hisia za KD Mnyama kuja True Music?
Ambayo ilikuwa rahisi sana. So ukitengeneza mazingira yako vizuri, so hauwezi mtaka msanii yoyote ule akakuzingua kutokana na kisi umejipanga wewe. Lebo yetu ya Bana Ponga tumejipanga, na tukihitaji msanii yoyote ule tuna uwezo wa kumpata kwa sababu tu wanaelewa wakiingia kwenye Bana Ponga kuna vitu ambao wanavipata na vinawafanya waendelee zaidi.
Yes sir. Kama mlivyoongea hapo, tukiangalia KD Mnyama ni rapa ambaye alikuwepo kwenye kundi ambayo mlikuwa ni kundi pinzani na nyie. Ila kwa sasa hivi tunaona imekuwa ndivyo sivyo. Lakini sasa ukiangalia KD Mnyama na yule rapper ambaye alikuwa rapa wenu pale, kuna utofauti upi ambao unauona hapo?
Tofauti mkubwa mkubwa kutokana na kila mtu ana madini yake. So Majaliwa tulikuwa tunamzoea ni rapa ambaye alikuwa speed sana. Na huyu Kidi naye ana speed lakini tofauti na Majaliwa.
Twende kwenye swala la ubunifu.
Ubunifu? Sisi siwezi fanya unafiki, wote ni wabunifu wazuri na wote wanaimba vizuri. Mpaka sisi tufikie tumchukue KD Mnyama, tuliona ubora wake na ubunifu wake, ndio maana tumemchukua kwao, na yuko vizuri pia.
Tukiangalia kwenye spidi ile ya kuchana nini,
Wote wako vizuri.
wote wako vizuri.
Wote wako vizuri.
Labda pengine unategemea ile nafasi ambayo ilikuwa imeshikwa na Oma ama hivi ambapo umemweka yule KD Mnyama itakwenda kuwa vizuri au vipi?
Tena sana ni yeye tu atulie, aelewe anafanya nini. Mziki auweke kama biashara, aweke kama kazi yake, asiweke kama ni sehemu ya starehe. Akiweka kama kazi tutaendelea sana, na ile sehemu ambayo alikuwa anafanya mama, yeye atafanya zaidi ya pale.
KD Mnyama alikuwa ni rapa wa Grand Music, akatoka Grand Music ikawa imejigawa mara pili, ikawa Grand Music mbili. Kulikuwepo Grand Music ya Nyagoman na Grand Music ya KD Mnyama. Yaani KD Mnyama alikuwa anasimama kama CEO. Ila kwa sasa hivi tunasikia kama amekuja True Music, inakuwaje?
Ni kweli amekuja True Music. Support kule ziboa, na msanii kama msanii bila support sio chochote kile. Na alitafuta pale ambako kuna support nzuri, akaamua kuingia True Music. Nikisema sisi tumtafuta, tulivutiwa naye, tukaamua kumchukua na ameziba ile pengo ya oh mama.
Labda kuwezi kuwa kuna vijembe ambavyo labda pengine anatupiwa na wale watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi hapo awali.
Inawezekana, lakini haiwezi kafika kwangu, maana mimi sio msanii, mimi ni manager na kila mtu anafahamu hilo. So labda wasanii kwa wasanii kwa na beef, sio mimi manager. Mimi ningeamua hata niende support kule, uwezekano upo. Hata sasa hivi niamue nimsupport Nyago, uwezekano upo. Au P-Boy au nani, uwezekano upo. So sina beef na mtu, wote ni kama wadogo zangu.
Eh bana, kama umesikia zidi kuenjoy na stories za Brother DIEUME. Hapa ni Brother DIEUME, brother ambaye aliyojipata, anamiliki lebo kubwa, na ukimwangalia hapa ni mtu ambaye ana studio ya lebo yake hapa kambini, ina studio, anafanya tu kufanya kazi kwa studio yake. Na kwa kupata vitu kama na hivi, fanya kusubscribe, like, comment ili wa kwanza kupata vitu vya kijanja kama na hivi hapa. Brother DIEUME, labda unaweza kuwa na kitu cha kuambia mafanzi wetu hapa.
Nawapenda sana. Alafu wajiandae, kuna EP ambayo tunaitoa mwezi wa 8, siku ya 8/8 tuna EP tutazindua pale F Center, so wajiandae sana. Ambaye ana kaela kake awekeweki mpaka ifikio 8/8, kutakuwa bonge la uzinduzi pale.
Labda watu wategemee kwa Bana Ponga wasanii kuwa wanafanya kazi kwa kundi au kuwa wanafanya kazi kwa kundi wakitaka, ila mtu akitaka kufanya ngoma yake peke yake anafanya.
Free, tulifungua lebo muda si mrefu. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anajisikia kufanya kazi yake binafsi anaruhusiwa. Na kuna zile kazi za lebo hatuwezi tukaacha kwa sababu ndio sehemu ambao kumetufanya tufike hapa tulipo. Kwa hiyo ikihitajika kazi ya True Music tunawakusanyisha wote. Ikihitajika kazi ya Bana Ponga wanakuja wote, kwa sababu sasa hivi Bana Ponga tuna wasanii wengi. Ikihitajika kazi ya mtu binafsi pia anafanya peke yake.
Labda pengine tufahamu kitu kwa Bana Ponga ni sehemu ambapo kunapatikana wasanii wazuri sana, ila kwa sasa hivi tuseme nyuma na KD Mnyama hakuna watu wengine ambao mnajiandaa kuwaleta pale au vipi?
Tumewaleta na muda si mrefu tutawatangaza. Na ambaye anatembea na sisi au anatuona kwa kila mara, nikizana nawaona. Tumechukua mwanamke ambaye anaitwa Su sasa hivi, kwa wadada ambao wanafanya vizuri na wanasikilika kwenye mastudio yumo. Tumechukua msanii anaitwa Mabwe, ni mwandishi mzuri wa nyimbo. Tumechukua msanii anaitwa Adams, ni mwandishi mzuri pia. Kwa hiyo kila mtu ana ladha yake, na tumeona tukifanya kwa pamoja tutafanya kitu kikubwa sana. Sasa hivi tunataka tufanye muziki wa kisasa na kubadilisha, ila hatutapoteza ladha zetu zile ambao ndugu zetu wanazoea.
Umesema kwamba mnaandaa EP, labda EP inaweza ikapanda lini hapa? Watu wategemee kuipata lini?
Tutaipandisha mwezi wa 8 tarehe 8. Ndio ile ambayo nimesema 8/8.
Hivi imekuweje mpaka muipandishe kwenye tarehe hizo za 8/8?
Ndio tulipendezwa kutokana 8/8 kuna kuwa masherehe kibao sana. Alafu hapa kambini sisi, japokuwa kuna kipindi tuliwahi kuandaa show hatukufanyaga. Hatuwahi kufanya show, tulipendezwa tukifanya hiyo 8/8 labda itakuwa show kabambi sana kutokana na kisi tutajipanga sisi.
Labda umojawapo wa kuandaa EP umechangiza au vipi?
Nitakosaje kuchangiza sasa? Nisipochangiza na mimi nani achangize sasa?
Eh bana, leo ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra nyuma kamera ipo GR Brand, na kwa leo tumeishia hapa.